Ni marufuku wewe mbunge kujiita rais, kwa sababu rais ni muhimili mwingine. Ni marufuku mimi mkuu wa mkoa kujiita mbunge. Ni marufuku mtendaji wa kata kujiita mtendaji wa mtaa. Ni marufuku mtendaji wa mtaa kujiita mtendaji wa kata. Kila mmoja amiliki majukumu yake. Ole wake mkuu wa wilaya unajiita mkuu wa mkoa. Kila mmoja amiliki majukumu yake na mipaka yake. Itashangaza sana kuona mtu anasimama tu kutoka kwenye muhimili mmoja wa dola kwenda kwenye muhimili mwingine. Mbunge hawezi kuwa rais, na ninalirudia tena, mbunge sio rais, wala rais sio mbunge. Rais ni mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na marais wengine wana ara ndogo, ni marais wadogo, ni marais tu wapo wana ara ndogo, lakini tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais huyu aliyepatikana kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa haki. Ukiingia kwenye katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 107 A kubwa inasema mahakama ndiyo itakayokuwa mtafsiri wa haki, na haki sahihi ni kujiita jina lako kwa haki ya kikatiba.